Zitakuwa bayana siri.
Leo katika Jicho la Habari tuangazie baraza la Idi Pili lililofanyika katika kata ya Jangalo wilayani Chemba. Mimi ni Mikidadi Shabani, karibu. Waislamu wilayani Chemba mkoani Dodoma wametakiwa kujitokeza katika zoezi maalum la sensa litakalofanyika Agosti 23 mwaka huu hapa nchini. Wito huo umetolewa na Shehe wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajab Shaban wakati akizungumza na Waislamu wa kata ya Jangalo katika kijiji cha Itolo wilayani Chemba mkoani Dodoma kwenye baraza la Idi Pili lililofanyika katika eneo hilo.
Swala la sensa. Sensa ni katika dini. Yaani wewe huwezi kuja na jambo lako ukaona kwamba umelileta jipya. Alipo katika Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu inna khalaqna ya ayuhan nasu, enyi binadamu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekumbeni kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke. Waja'alnakum shu'uba, tukakujalieni nini? Sawa, eh? Wakabaila na nini? Lengo ni nini? Litaarafu, mfahamiane, mpo wangapi, mnaishi wapi, mnakula nini, mnavaa nini, mna matatizo gani? Ndio litaarafu, sensa hiyo.
Aidha, amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozifanya za kuwaletea Watanzania maendeleo, ikiwemo kuweka mahusiano mazuri na wawekezaji kutoka nchi mbalimbali duniani.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti amesema anaupiga mwingi, baadaye atanipa tafsiri ya kupiga mwingi ni nini sijui, lakini hakika anapambana, anapambana kulitangaza taifa letu katika mataifa huko duniani. Hizi neema za Tanzania ambazo zilikuwa hazijulikanwi, sasa anazipeleka ulimwenguni, duniani, wajue Tanzania kuna nini. Lakini akiwakaribisha mataifa mengine yaje kuwekeza katika ardhi hii tukufu, ardhi ya Tanzania. Lakini ni Mheshimiwa Rais ambaye anapenda maendeleo kwa wananchi wake, kwa taifa lake, kwa raia wake. Jana nilikuwa nawaambia sisi sote tunanufaika na ziara za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa upande wao viongozi mbalimbali katika wilaya hiyo akiwemo mganga mfawidhi katika hospitali ya Chemba, diwani wa kata ya Jangalo, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Chemba pamoja na shehe wa wilaya hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Idara ya afya Chemba inapongeza sana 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 wananchi wa Jangalo, Itolwa na maeneo yote ya karibu. Kwa kweli ukanda wetu umekuwa ni, naweza nikasema wamekuwa ni wataalamu wa afya. Tulivyokuja na masuala ya chanjo wamekuwa na mwitikio mkubwa sana sana sana. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tukiwa ni waumini pia tunajali afya zetu.
Ukiangalia mkoa wa Dodoma ulivyo mpana mkubwa, bado shehe wetu ameamua kuja Itolwa. Ni jambo la faraja sana. Shehe wetu wa mkoa, karibu sana.
Uhai ili ufanye ibada, ili utoe zaka, ili ukachunge, ili ukalime, ili ukafanye jambo lolote, lazima uwe na uhai. Ukibanwa hakuna. Ni washauri, twendeni tukachanje. Chanjo haina madhara yoyote, imethibitishwa na vyombo vya ulinzi na usalama na Umoja wa Mataifa, vitu vyote. Twendeni tukachanje.
Lakini kwa ufupi, watu wa Itolwa, nilizungumza na shekhe wa mkoa baada ya kupata taarifa yenu, akaniambia ni Chemba nakuja. Tumuombe sana Mungu bwana huyu, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe umri na afya iliyokuwa njema kwa dhati kabisa katika mioyo yetu.
Nao baadhi ya wananchi walioshiriki katika baraza hilo wameeleza namna ambavyo wamejifunza mambo ya msingi kutoka kwa viongozi waliokuwepo katika baraza hilo.
Mimi naitwa kwa majina Adamu Ramadhani Malatu, ni kiongozi wa baraza la mashehe katika kata ya Jangalo. Leo tuko katika baraza la Idi Pili ambalo liko katika kata ya Jangalo, kijiji cha Itolwa. Tunamshukuru sana shekhe wa mkoa kwa kuja na kuhamasisha kutoa elimu kubwa ambayo Waislamu wameizingatia, wataizingatia na kuweza kuhamasisha watu wajifunze elimu ya dini pamoja na kuifunza elimu ya sekula.
Mimi naitwa Zaidani Musa Sondo. Mimi ni mwenyekiti wa JUWAKATA, kata ya Jangalo ya kina mama. Mimi nashukuru sana kwa ugeni ambao umetufikia Waislamu ambao ni warithi wa mitume, shehe wa mkoa, shehe wa wilaya na mashehe mbalimbali na watu aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunawashukuruni sana sana sana, karibuni sana tena katika kata hii ya Jangalo.
Mwisho wa Jicho la Habari kutoka hapa Al Bayaan Online TV. Kubwa zaidi, usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kucomment mambo mengi mazuri ambayo unayapata hapa. Mimi ni Mikidadi Shabani.